Unyayo wa mtu aliye tayari ni moyo wa mtu mwenye ari na uvumilivu safarini, akipigana mstari wa mbele usiku na mchana. Faraja yake kumwona jirani yake akivuka salama. Hamasa isiyomithilika kuiona jamii ya watu wanaomwamini inafikia hatima yake ambayo hakuna hata mmoja wetu aliyeachwa nyuma. Hakika kila mmoja ana shauku ya kulishuhudia taji la afya kwa wote. Karibu tukufungulie ukurasa wenye fursa ya kipekee kumtambua yule shujaa asiyeonekana leo akiwa ameketi miongoni mwetu. CHW, mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mnamo tarehe 16 Aprili 1973, redio ya jamii zilisikika kwa mara ya kwanza zikirindima kuhusu kampeni kubwa na maarufu zaidi ya kinga kupata kutokea ndani ya sekta ya afya na mafanikio yake kudumu kwa kipindi kirefu zaidi duniani. Mtu ni afya. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaongoza kampeni inayokadiriwa kufikia takriban ya watu wazima milioni 2 kupitia masomo kwa njia ya redio.
Serikali lazima ifanye, Paulo, na humu wamo viongozi wetu wa serikali za mitaa ni kukaza amri.
Wahudumu wa afya vijijini, yani Village Health Workers, VHWs, ndio waliokuwa vinara wa utekelezaji wa kampeni hii. Kila kijiji kikihudumiwa na wahudumu wawili, yani mwanamke na mwanaume. Baada ya maazimio ya mkutano wa Alma Ata mnamo mwaka 1978, dhana hii ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii iliongezeka kasi duniani, pale ambapo huduma za afya ngazi ya jamii zilipopitishwa kama sera ya afya kwa nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani, yani WHO. Kampeni ya Mtu ni Afya ikitajwa kama dira na kielelezo cha mawasiliano ya afya duniani. Ni bayana kuwa afya haianzii na kuishia kwenye kituo cha afya. Hapa kwetu Tanzania, ustawi wa jamii nyingi umejengwa katika mila na desturi zinazozingatia heshima, utu, mtindo wa maisha na taratibu kadha wa kadha katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili kutoka nyumba moja hadi nyingine. Katika miongo kadhaa iliyopita, dhana ya huduma ya afya ngazi ya jamii ilichomoza na kuakisi mila na desturi zilizokuwa zimedumu toka enzi ndani ya jamii yetu. Taratibu ambazo zilikuwa zikihusisha zaidi wakunga na waganga kwa maana ya tabibu. Nchini Tanzania, utekelezaji wa dhana ya matumizi ya wahudumu wa afya wa kujitolea imepitia katika michakato mbalimbali kabla ya kuanza kuonyesha matokeo yaliyobainishwa kwa uwazi. Kazi kubwa na ngumu imefanyika hata sasa. Pasi na mashaka, ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa na ngumu ya kuhakikisha inawekeza pakubwa kwenye nyanja mbalimbali za sekta ya afya kwa lengo mahususi la kufikia afya kwa wote, yani Universal Health Coverage ifikapo 2030. Uwiano usiolingana kati ya kasi ya ongezeko la idadi ya watu na uwezo wa mfumo wa utoaji wa huduma za afya unaokidhi idadi inayoongezeka bila kuacha nyuma gharama za uwekezaji na rasilimali watu. Na hapa ndipo tunapojenga daraja imara la CHW.
Idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kwa kasi sana kutokana na shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanyika hapa. Kwa upande wetu wa Kwamfipa tuko nao wahudumu watatu hawa afya ngazi ya jamii ambao ndio wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu zaidi na muda wote tumekuwa tukiwatumia, na wamekuwa ni muhimu na jamii inawaamini kwa sababu kwanza wanatoka kwenye jamii, wanaishi na jamii, lakini pia kitu kikubwa ambacho hata sisi tunafurahishwa nacho kuhusu wao ni namna walivyowasili kwenye kutunza taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukatili kwa watoto, aidha kwa kina mama na watu wengine.
Msingi wa dhahabu ni mahusiano yake na jamii yake, uaminifu, kwani anatoka kati yao kwa ajili yao.
Tunga babega miyas lebu jida gida miges garamu tirrika sabun.
Uringa nhlabe kwao he tsese i ngatha kwao nxeka i kipindupindu i Ni corona kwa
Mawasiliano na uaminifu kati yao umetengeneza kamba imara inayoivuta jamii nzima karibu zaidi na mafanikio yao. Afya kwa wote. Hakuna ustawi wa jamii bila lishe. Saliki ikitambulika kama siku ya afya na lishe ya kijiji. Hii ni afua inayosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na kutekelezwa moja kwa moja kupitia utendaji mzuri wa CHW katika jamii yake. Jamii hii inapata fursa zote, yani mafunzo kwa vitendo na upimaji wa afya. Hata sasa, askari asiyetajwa Jemedari CHW yuko mstari wa mbele akipambana kutekeleza afua za lishe bila kuzimia moyo.
Mtoto anaweza kuandaliwa chakula chake au kula chakula cha familia kilichoboreshwa.
Ni kwamba nawahamasisha wakati wa kulisha watoto, wawape watoto vyakula vya nyongeza. Kwa hiyo watoto wanakuwa na afya bora. Changamoto ninazopitia mara nyingi ninapokwenda kwenye kaya, nakutana na familia ambayo kiuchumi, uchumi wao uko chini sana. Kwa hiyo nalazimika pia pale kuwasaidia.
Lakini je, nini hasa kilichomo ndani ya moyo wa shujaa huyu? Kile kinachochochea ari, nguvu na kujitoa kwake kwa jamii.
Kwa hiyo napoona mama mjamzito mpaka anafikia hatua ya kujifungua na mtoto wake anapata salama, inanipa nguvu na hali ya mimi kujituma zaidi ili kuendelea kuokoa zile changamoto za kujifungua, wanaishi salama, vifo vile havipo tena, vimepungua. Hii inanitia nguvu zaidi ya kuendelea kufanya kazi zaidi katika jamii yangu.
Shikamoni. Nimeanza mbali sana hii kazi na ni muda mrefu. Tunatembea nyumba kwa nyumba kuibua wale watu waasi wa chanjo, watoto ambao wameasi chanjo. Napenda sana kuwa karibu na jamii na ninapenda sana kuwa karibu na watu. Kwa kweli matarajio yangu makubwa ni kuiona jamii ambayo haina matatizo. Jamii ambayo kila kinachokuja, kwa mfano milipuko, wanaelewa kuwa kuna mlipuko wa macho, ninapaswa nifanye nini.
Kwa kweli huyu mja huwa anakuja nyumbani, saa nyingine anikuta peke yangu au na mume wangu, anaanza kutufundisha, kunipa somo, au kama nikiwa peke yangu au na mume wangu, za hatari za ujauzito. Yaani bila huyu sijui kwa kweli, nashukuru.
Nilianza tokea hatua ya awali ya kuja kuanza kliniki siku ya kwanza kumsindikiza mke wangu. Nimekuwa nikifanya hivyo mpaka hatua ya kujifungua.
Kweli wahudumu wa ngazi za afya ya jamii, naona tu serikali endelee kuwaboreshea mazingira, waendelee kuwepo, wana mchango mkubwa sana kwa jamii.
CHW hawajabaki nyuma katika matumizi ya teknolojia katika utendaji wao wa kila siku.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia mifumo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukusanya data. Hasa tulikuwa tunatumia makaratasi. Lakini baadaye kadri miaka ilivyokwenda ikaja teknolojia, tukapata shirika moja ambalo linaitwa shirika la Apoteka ambalo limeanzisha mfumo ambao unaitwa Afya Tech. Huu mfumo wa Afya Tech umeturahisishia sana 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 wahudumu katika ufanyaji wa kazi. Mfumo huu umeunganisha mimi mhudumu ngazi ya afya, ngazi ya jamii, umeunganisha vituo vya afya, umeunganisha hospitali, kwa maana kwamba mgonjwa anaanzia kwangu atafika duka la madawa kisha atahamia hospitali. Kila siku nikiamka huu mfumo unaniambia lazima nitembelee, kwa sababu huu mfumo wenyewe unavyotaka ni lazima ufike nyumba husika, kwa sababu itakuhitaji GPRS, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba.
Mhudumu wa afya ngazi ya jamii CHW anabaki kuwa chachu ya mabadiliko ya tabia, maendeleo na afya ya jamii hapa nchini kwa sasa na baadaye. Karibu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utuzindulie mpango huu.
Hakuna kulala, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, hatuachi